Nilikuwa nina mkutano wangu wa kibunge, mkutano wa mwisho wa tano ambao nilikuwa nahitimisha katika kijiji cha Kikafuchini, kata ya Machame, Weruweru. Mkutano wetu ulikuwa na taarifa zote kwa vyombo vya ulinzi na usalama, na mkutano wetu kwa kweli ulikwenda salama na askari walikuwepo wa kutosha. Lakini tulipata taarifa za mapema sana kwamba kuna mpango unaoratibiwa na baadhi ya viongozi, na ni kweli wakati tunaendelea na mkutano na tuliripoti hili tukio polisi kwamba tuna taarifa kwamba mnakusudia kuna watu wanaratibiwa kuletwa kwenye mkutano wetu kutoka nje ya maeneo mengine, kutoka kata mbalimbali ama nje kabisa ya jimbo la Hai kuja kufanya vurugu kwenye mkutano wangu. Na tulitegemea polisi kwa sababu walikuwa wengi wangechukua hatua, lakini tulishangaa kwamba hatimaye hilo genge la vijana lilivyojitokeza mbele ya kamanda wa polisi wa wilaya, alionekana kuwalinda na hakuweza kumwaresti hata mmoja. Wakavuruga mkutano kwa zaidi ya dakika 15 wakitukana, wakipiga mayowe. Sasa sisi tuna vijana wa kutosha wangeweza kufanya kazi ya ulinzi, lakini tunajua kazi ya ulinzi inafanywa na jeshi la polisi. Lakini kwa bahati mbaya sana, na kwa sababu mpango ulikuwa ni wa makusudi, polisi hawakuchukua hatua yoyote kuwadhibiti wale vijana, na watu wetu wakatamani kutumia wingi wao kuwadhibiti, lakini viongozi tukawashauri wasifanye hivyo kwa sababu pale mahali ni mahali pafinyu kidogo, pangeweza pakaumiza watu, wa mama, watoto, jambo ambalo lilikuwa sio jema. Na sisi katika mikutano yetu wilaya Hai hatukuzoea vurugu kama hizo, na tuliona ni jambo limeratibiwa. Na wale vijana ni kweli waliletwa na magari manne ambayo namba tunazo na tumewapa polisi namba za magari yao, picha zao tunayo, wanajulikana, ni vijana wanatoka maeneo mbalimbali, picha zipo nyingi tu na polisi wamezipiga picha vile vile. Kwa hiyo tunategemea tutasikia jeshi la polisi linachukua hatua gani dhidi ya hao watu. Sisi tuko salama kwa kweli, hakuna mtu yoyote ambaye alidhurika kwa upande wetu, hata kwa upande wote ule. Hakuna mwananchi yote vile vile ambaye alidhurika. Sisi tuli make sure kwamba tuna ensure, yani tunahakikisha kwamba hali ya utulivu na amani inatawala. Lengo lao walitamani pengine watu wa Chadema au washabiki wa Chadema wangeanza kupambana nao kwa kutumia pengine silaha mbalimbali za jadi, lakini tulituliza watu wetu kwamba hili jambo tunalifahamu tangu mapema asubuhi, limeratibiwa. Nimempa vile vile, nimempigia simu kamanda wa polisi wa mkoa RPC Abdul kumweleza vile vile masikitiko yangu namna jeshi la polisi linavyoweza kuchafuliwa na kiongozi mmoja ambaye anaratibu uhalifu unafanyika, anauratibu uhalifu, anaulinda uhalifu, anawalinda wahalifu kwa sababu kaagizwa na kiongozi wa serikali. Ili jambo linaichafua serikali. Kama wanafikiri wanamchafua Mbowe ama wanaichafua Chadema, wanaichafua serikali. Wananchi wanaona, wanajua kabisa waliokuja kufanya vurugu kwenye mkutano ule hawakutoka kabisa katika kijiji kile wala hakutoka katika kata ile. Wameletwa kwa mabasi, wamelipwa na kupewa pombe ili wawe na courage ya kuja kupiga kelele na kutukana, jambo ambalo walilifanya. Na wenyeji wamesikitika vile vile, na hakika hata vyombo vya habari mbalimbali vimehoji wananchi mbalimbali ambao wamekiri kabisa kwamba wale sio wenyeji wa pale, ni watu ambao wameletwa. Kwa hiyo hayo ndio machache naweza kuzungumza.
Hizi wamewaleta
Elezea tukio, acha kutaja majina. Elezea tukio lilivyokuwa.
vijana wa kihuni kutoka Kiungi, kutoka Bomang'ombe, kutoka Kiusa, Mabogini, wakaletwa hapa kwa ajili ya kufanya kuharibu mkutano wa mbunge. Na sisi tuliwafahamu mapema, ndio maana tukawa tunawalinda. Kila wanapotaka kuingia huku tunawarudisha nyuma. Kila wanapotaka kuingia eneo la mbunge tunawarudisha nyuma. Baadaye walipoona tumewadhibiti vya kutosha, wakaanza sasa kuzomea na kumtukana mbunge. Ndicho kilichotokea. Na maaskari wako pale, tunawaambia waondoeni hawa watu ni wageni hapa, maaskari hawasemi chochote.
Maaskari wamenyamaza kimya.
Hasa OCD alikuwa analisimamia hilo jambo, ukimwambia
Unaona? Na OCD mwenyewe amesimama lakini hasemi chochote, amenyamaza kimya.
OCD, ukimueleza hili jambo kwamba unalionaje la vurugu, watu ni wachache wanaleta vurugu katika eneo la mkutano wa mbunge, ni watu kutoka maeneo mbalimbali na sio wa wilaya ya Hai. OCD ananyamaza, anasema ni watu wake. Sasa watu wa kutoka wilaya tofauti unasema ni watu wa mbunge wa kutoka wilaya ya Hai. Tukajaribu kumuelewesha kwamba basi watawanye kwa sababu ni watu wachache, watawanye waondoke kwenye hili eneo la mkutano uendelee kufanyika ili wasifanye vurugu. OCD jibu analotoa, mimi siwezi kufanya chochote kwa sababu ni wananchi ambao wanapambania haki zao. Lakini ndani sisi tukiwa tunatambua, tukiwa ni viongozi wa kutoka kata hii ya Weruweru wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tunawatambua wanachama ambao tuliokuwa nao ndani ya kata hii. Sasa tunachoshangazwa ni kupokea ugeni mkubwa kuliko wanachama ulioletwa na kushinikizwa na viongozi wa CCM baadhi kuja kuvuruga mkutano huu wa Chadema uliofanyika Kikapuchino. Hilo ni jambo ambalo linashangaza kuja kufanyiwa fujo kwenye mkutano, na sisi ni Chadema tumeonyesha msimamo, hatujataka kuonyesha fujo yoyote, tumeonyesha utulivu wa hali ya juu, hatujataka kufanya fujo yoyote. Lengo lao lilikuwa ni kuvuruga mkutano na ili patokee fujo, kuonekana tumefanya fujo, kwamba demokrasia yetu sisi ni ya kugombana na wananchi wanapokuwa wanadai haki zao.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jimmy Prosper.